Ukatili. Kwanza ukatili ni nini? Kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa na hawaelewi vizuri ukatili, labda wanasema vitu ambavyo havieleweki ama vitu ambavyo wanafikiria. Nafikiri Madam Jennifer nipo naye jamani. Yeye ni mchambuzi wangu. Mimi tu nitakuwa naenda nyuma yake.
Ukatili wa kijinsia unaendana na mtu kutokana na jinsia yake. Ni kitendo cha kumfanyia mtu kile kitu, kitendo kibaya kutokana na jinsia yake. Kuna ukatili wa mwili. Ukatili wa mwili unajulikana.
Ndio.
Kupigwa, kufanya yani mambo.
Kubakwa.
Kuna ukatili wa njia ya maneno, matusi, kutukanwa, kudhalilishwa mbele za watu.
Naambia mwenzio maneno mabaya ya kumkejeli, ya kumdharau.
Ukatili wa kisaikolojia, yote ni ukatili wa kijinsia. Kuna ukatili wa kingono, kuna ukatili wa kiuchumi. Mtu anakufanyia ukatili.
Umesikia yote hayo ambayo Madam Jennifer amezungumzia, wote ni ukatili. Ndio, kuna watu ambao unakutana watu wengi, ukizingatia dunia ya sasa ukatili ni mwingi sana. Halafu unakuwa unafanyiwa kama sisi tumezungumza sana, hasa hasa wanawake. Unakutana mwanamke ameenda kuomba, kwa mfano ameenda kuomba ajira sehemu, ameenda kutafuta kazi sehemu, kama ni binti.
Akakutana na bosi sasa. Akakutana na bosi.
Sasa bosi unakutana inakuwa ni hatari mpaka
Ukakutana na bosi upate ajira mpaka utoke na bosi.
Aha. Sasa unajikuta yule mwanamke kutokana na matatizo ambayo alikuwa nayo inamsababisha sasa nifanyeje?
Anakubali maskini ya Mungu.
Anakubali. Sasa unajikuta hata kama akikubali, lakini unajikuta amekubali na ajira amekosa. Au amekubali, unakutana hata maradhi pia au zingine changamoto anakutana nazo. Unaona hizo zote ni changamoto pia. Ama iwe kazini kama jinsi alizungumza hapo mwanzo Madam Jennifer, unajikuta mwanaume ndio anakuwa anapewa mstari wa mbele, wanaona kama mwanamke hawezi, japo mwanamke anaweza. Na isitoshe hata kwenye vikao unakutana ni mwanamke anataka kutoa jambo lake ama kutoa wazo lake, lakini kwa sababu ni mwanamke wanamwambia a, subiri kwanza.
Ndio hayo sasa, kuwaache wanawake watoe maamuzi ya kifamilia kwa sababu tunaweza.
Aha. Ndio. Unasikia kwamba hiyo yote inakuwa ni nini? Kutofahamu. Mimi naweza nikazungumza hivyo kwa sababu kwa watu ambao wanafahamu, ama naweza nikasema kwa watu ambao wanafahamu, wanakuwa wanampatia mwanamke mstari wa mbele, na mnakutana hata kwenye uongozi pia unakutana mwanamke anashikilia nafasi ya kwanza. Kwa sababu ya nini? Anakuwa amemuelewa, ameelewa mwanamke. Kuna mwanamke anaweza kuzidi mwanaume, anamweka pale.
Sana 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 sana.
Lakini kwa wale ambao hawaelewi mwanamke kwamba anaweza, unakutana wanamweka nyuma, na kile kinamsababishia huyo mwanamke awe na kitu kama kimletee maradhi
Yani ndo tunarudi sasa tena, yani unapokuwa unamnyanyasa kijinsia mwanamke, ina maana tayari kisaikolojia unamharibu kisaikolojia.
Lazima. Kwa sababu
Na utakapomharibu kisaikolojia tayari umeleta athari kwa mwanamke.
kabisa.
Na athari hizo zinasababisha unakuta mwanamke anajitenga, anakuwa anajitenga na jamii. Kwa mfano kama umemfanyia ukatili wa kingono, umemfanyia ukatili wa kiuchumi, umemfanyia ukatili wa kimwili, si ndio?
Ndio.
Umemfanyia ukatili wa kisaikolojia, tayari unamvuruga kisaikolojia. Ndo matokeo yake hapo unakuta anajitenga na, yani athari zinazokuja kupatikana, unakuta anajitenga na jamii, pia anakosa kujiamini na yani anakuwa ameharibiwa kisaikolojia.
Ndio. Anakuwa na kale ka kitu ka hofu.
Anajiona kwamba hivi nikitoka, yani hivi hichi kitendo nilichofanyiwa, nikitoka watu watanichukuliaje?
Anaona kwamba
Yani watu watanionaje?
watanichukulia je? Ye mwenyewe anakuwa hana amani.
Yani tayari umeshamharibu kisaikolojia.
Kutokana hata na maneno ambayo unakuwa umetumia inakuwa imemharibu pia.
Au umetoa maneno makali, umemnyanyasa kupitia maneno makali, maneno matusi. Yani unamsababisha ajitenge yani na jamii, kwa sababu anaona wale watu watamuonaje, jinsi alivyotukanwa hadharani, jinsi alivyonyanyasika hadharani.
Ndo hivyo wapenzi watazamaji ambao mko mnaendelea kututizama, hasa kwa wale ambao wanakuwa na tabia kama hiyo ya unyanyasaji wa kijinsia, inakuwa sio vizuri. Mwanamke, kumbuka tu kwamba mwanamke anaweza toka mwanzo, mwanamke anaweza. Kwanza ukizingatia hata familia pia, bila mwanamke hata wanaume nakuwa nasikia wanazungumza, hata mapasta wanazungumza, unakutana hata mwanaume ambaye anakuwa hajaoa, hana mwanamke ndani, anakuwa hajakamilika, kwa sababu Gani? Kuna kitu fulani anakuwa amekikosa ambacho mwanamke anaweza. Ndio kwa maana tunaweza tukawaambia wewe ambaye unaweza kuwa ulikuwa na fikra unasema kwamba mwanamke hawezi, mwanamke hakuna chochote kile anaweza akakifanya. Mwanamke anaweza.
Tena anaweza kweli kweli.
Anaweza sana kwa sababu Tunaweza kabisa.
tunaweza jamani.
Mimi nikizingatia ukikutana hata familia unakutana mama anakuwa na majukumu mengi. Huku sijui baba anakuja nataka nifanyizie hivi, watoto huku sijui wanataka nini, sijui nani jikoni huko, yani inakuwa ni vurugu hiyo yote.
Umeona jinsi mwanamke alivyo pale. Ukimchukua mwanamke kwa kazi za kila siku. Ukianza kuhesabu kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 6, mpaka saa 6 usiku. Yaani mwanamke amesimama. Asubuhi akiamka cha kwanza anahakikisha baba ameoga, amefagia nyumba, amepika uji wa watoto, ametoa watoto wameenda shule, Watoto ameenda kutafuta mboga, ameenda kutafuta kuni, ameenda, yani muda wote mwanamke yani ana mikono zaidi ya 12 kufanya kazi.
Yani kitu kinakuja kwanza cha kwanza ni usafi. zaidi ya Umesikia kwamba mwanamke ni ile Hawezi ni ile naweza nikasema ni yale mambo ambayo nimezungumzia kwamba labda unakuwa nafikiria ile ya kusema kwamba baba, kwa sababu baba ni kichwa cha familia.
ambapo mwanaume hawezi.
Yani tukimpandisha
Yani yeye kwamba ni baba ndo basi ndo.
Ndio, tukimpandisha mwanamke mbele ya huyu mwanamke, labda mwanamke anaweza kaleta dharau. Ndio, kuna wanawake ambao nao pia wanakuwa na dharau hata kama wanaweza, hata kama nini, lakini unajikuta anaona sasa mbona mimi naweza, kwa nini yule yuko hivi, yule mwanaume hawezi chochote. Alafu unajikuta akiwa anafanya kitu anamuita fulani, sijui fulani njoo nisaidie, tena ni mwanamke, njoo nisaidie, ndio nioneshe hiki. Sasa kwa nini usikifanye? Na unajua kwamba ni mwanamke.
Kama wewe ni mwanaume usikifanye peke yako.
Na wewe unajua kwamba
mwanamke aje akusaidie. Na wewe umesema mwanamke hawezi.
Kwa nini? Ndio hivyo, na tunaweza nikasema tu kwamba ndugu watazamaji, acheni hiyo tabia. Kumbukeni kwamba mwanamke anaweza, na bila mwanamke nafikiri dunia isingekuwepo. Ni kwa sababu mwanamke anaweza na mwanamke ndiye kila kitu, na kwa maana tunatakiwa kwa tunampatia mstari wa mbele naye pia, hata kama basi hatuwezi tukampatia nafasi ya kwanza, ama basi tumpatie hata basi nafasi ya pili ama ya tatu, ili naye ndio, ili na wenyewe wajione kwamba na sisi tunafaa kwenye jamii, tunafaa hata kwenye sekta tofauti, tunafaa hata maeneo mengine.
Wapatiwe nafasi upendo.
Madam Jennifer, ningependa kuwakumbusha tena ndugu watazamaji wetu wa ERTV, niwakumbushe tu kwamba JC Production ina shuti masherehe tofauti. Labda unaweza kujiuliza masherehe tofauti ni masherehe gani? Ikiwemo hapo naweza nikazungumza kwamba ikiwemo harusi, ikiwemo birthday party, ikiwemo send off, Aha.
mikutano ya ndani na nje. Semina mbalimbali.
Afadhali hivyo kwa maana ni vitu vingi sana mpaka mimi nakuwa na visahau.
Tamthilia, filamu, Wedding,
Umesikia?
Party mbalimbali.
Hivyo Vyote hivyo JC Production ina shoot hivyo vyote.
Tuna vifaa vya kisasa kweli kweli.
Tena vizuri sana. We mwenyewe hata ukiona, hata naweza nikasema kwamba hata vipindi vyetu unakuwa unaviona ni vizuri. Vinakuhakikishia kwamba JC Havina kabisa.
Havina chenga.
JC Production ina vifaa vizuri sana. Labda unaweza kujiuliza maswali, inaweza nikawapata vipi ama kwenye namba au hawana namba ya simu. Nikwambie tu kwamba namba ya simu kama jinsi tumezungumza mwanzo, unaweza kuwa wewe unaishi nje ya nchi. Madam Jennifer amesema kwamba kuna mtu ambaye alikuwa Marekani lakini akahitaji JC Production.
Muziki wa bendi, sound za kwenda shule.
Unaweza Ndio, kama unaweza kuwa uko nje ya nchi, unaweza ukaanza na alama ya kujumlisha 255 alafu 750 23 49 02 au alama ya kujumlisha kwa mara nyingine tena 785 00 93 01 au tena alama ya kujumlisha tena. Hapo tunazungumzia kwa wale ambao wanaishi nje ya nchi. Unaweza kaanza tena na alama ya kujumlisha 255 756 756 71 90 44.
4. Yaani ukipiga tu kwa hizo namba ama ukiwatafuta Unakuwa umefika kabisa.
Umetupata.
Aha, na kwa wale ambao wanaishi hapa Tabora wanaweza kuwa wanajiuliza, sasa mimi sitaki kupiga simu lakini nataka nijifikie mimi mwenyewe ofisini.
Kwa wale wanaoishi Tabora manispaa, JC Production inapatikana kata ya Gongoni, barabara ya Fereji, mtaa wa Soko, yani maeneo ya Balewa.
Ndio. Ndio.
Ukifika umefika.
Warabuni.
Wanapaita Uhindini.
Ah, umesikia yote, tunawakaribisha nyote, tunawakaribisha tena. Hapo inakuwa ni ofa, wanasema ofa.
Ofa.
Aha, umesikia kuna kakitu ambacho tulikuwa tumesahau, kakitu kazuri sana.
Kwa wakazi hapo kuna kaofa hapo.
Kwa ndio kwa maana tunaweza kukwambia usichelewe, kwa sababu kama bado wanatoa ofa na wewe inaweza kuwa ni vizuri ufike mapema ili uwe mtu wa kwanza, kwa sababu kuna idadi ambao wametoa. Kuna idadi ambao wametoa ya kuwapatia watu ofa, alafu na wewe tungekuomba uwe mtu wa kwanza mwa wale watu wa mbele. Basi tunaweza tukasema kwamba tutarudi tena na kipengele chetu ambacho tumemalizia. Kipengele cha pili kilikuwa kinazungumzia kwamba ukatili wa kijinsia, lakini baadaye tutarudi kwa sababu tumeambiwa kama tuna vipengele vitatu, tutarudi na kipengele kingine ambacho kinachozungumza.